Tumemaliza mazungumzo na mkurugenzi mkuu wa shirika la kutengeneza bia, kampuni ya bia Tanzania, Tanzania Breweries Limited. Tumezungumza nao kwa sababu hawa ni wadau wakubwa kwenye kilimo. Utengenezaji wa bia unategemea malighafi kutoka kwenye kilimo. Kwanza wanatumia shairi, na shairi ni zao ambalo hapa Tanzania linalimwa. Vile vile wanatumia mtama, sorghum, kwa ajili ya kutengeneza aina fulani ya bia, na wanataka kwenda kwenye kutengeneza mvinyo kwa kutumia zabibu za hapa kwetu. Na sababu ya mazungumzo haya ni kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa shairi hapa nchini. Mpaka sasa hivi uzalishaji wa bia hapa unategemea sana shairi kutoka nje. Na sababu mojawapo ni kwa sababu hawana kiwanda cha kubadilisha shairi kwenye kimea kwa ajili ya kutengeneza bia, malt. Wanataka kutengeneza kiwanda kikubwa hapa Dodoma ambacho kitakuwa kinanunua shairi kutoka mikoa ya kaskazini na kusini, kwa sababu shairi inaweza kalimwa Makete, inaweza kalimwa Sumbawanga, inalimwa Kilimanjaro, Siha, inalimwa Arusha, Monduli na Manyara. Tayari wana mkataba na baadhi ya wakulima wa shairi, lakini mkataba ni wakulima wachache sana. Sisi tungependa wakulima wengi zaidi wanufaike na hiyo, kwa sababu wananchi wengi wanakunywa bia na bia ni kati ya chanzo kikubwa cha kodi ya nchi. Tungependa na wakulima wanufaike na shughuli hizi. Kwa hiyo tumezungumza namna ya kupambana na changamoto zinazosababisha wao wasianze ujenzi wa hiki kiwanda hapa. Na mojawapo tu ni kitu kidogo wanachohitaji, kuna kitu kinachoitwa HS code katika mambo ya kutoza kodi nchini. Wanaomba tu kuwe na HS code mbili. Moja iwe kwa ajili ya bia inayotumia kimea cha shairi kilichotoka nje ya nchi, na nyingine kwa ajili ya bia inayotumia kimea kilichozalishwa hapa nchini, ili kodi ziwe tofauti kuvutia uwekezaji hapa nyumbani. Hicho tu, na kitakuwa hakina madhara sasa hivi katika mapato ya serikali. Tutalizungumza hili na wenzetu wa hazina ili tuhakikishe kwamba kweli tunawezesha hao wenzetu kuanzisha kiwanda. Sasa hivi wananunua nadhani karibu tani 50,000 tu za shairi hapa nchini. Lakini tukianza hivyo haraka tutanunua zaidi ya tani 30,000 na wakulima watakaonufaika ni wengi sana. Itakuwa kabisa ni kama zao jipya la biashara kubwa hapa nchini ambalo litakuwa limeanzishwa, wananchi watanufaika nalo sana kwenye kilimo. Kwa hiyo tutasaidiana nao kuona tunaweza tukafanya nini hapa kweli kubadilisha hicho kinachoitwa HS code. Yaani HS code tu kubadilisha jinsi unavyo label, unavyoweka namba kwenye bidhaa. Moja, bia za inayotumia kimea cha shairi kinachotoka nje na ile ya ndani. Nadhani hilo pengine tunaweza tukaangalia namna ya kulimaliza, ingawaje linaweza likawa na utata kidogo namna ya kulisimamia, lakini manufaa yake ni makubwa mno kupuuza kuchukua hatua. Huko Uganda tayari sasa hivi wanatengeneza kimea cha bia cha ndani kwenye nchi yao, hawaagizi tena shairi wala kimea kutoka nje ya nchi. Sasa hivi Tanzania sisi tuna uwezo mkubwa zaidi wa kufanya hivyo, hatutaki tuchelewe kusonga mbele. Tumezungumza sana kuhusu kilimo hiki cha mtama hapa Chamwino na maeneo mengine hapa Dodoma. Bado kilimo chenyewe si kikubwa kama ambavyo tungetamani kiwe. Kwa hiyo tungependa na nitajitahidi kwenda kuwatembelea wakulima hao ambao Tanzania Breweries Limited wanafanya nao kazi kuhakikisha kwamba wanalima vizuri mtama na mtama wenyewe unanunuliwa, wanaweka mkataba na wakulima, wanachukua ule mtama kwa ajili ya kutengeneza bia, nadhani aina ya bia inaitwa Eagle. Sasa tungependa tuone wakulima wengi zaidi wananufaika na fursa hii, na sisi vile vile tunajua mtama ni chakula. Kwa hiyo tutaongeza shughuli za ugani kuhakikisha kwamba zile juhudi zinazofanywa na Tanzania Breweries zinaenda vile vile kwa wakulima wengine kwa ajili ya kutengeneza bia, lakini vile vile kwa ajili ya chakula kwa ajili ya watu wetu. Na kubwa zaidi vile vile ambalo tungependa tuone linaanza kazi kwa haraka ni hiki kilimo cha zabibu. Kuna swala la wao kuchukua kiwanda cha zabibu hapa, hilo lina taratibu zake kwenye tume ya ushindani, hatutaingilia. Lakini kwa sababu wanataka kuanza kuzalisha mvinyo, tunataka tufanye nao kazi. Na sisi tutapeleka maafisa wetu, wataalamu, maafisa ugani, tufanye nao kazi kuboresha aina ya zabibu tunazozalisha na kuongeza wingi wa zabibu tunazozalisha. Kwa sababu changamoto tulionayo hapa ni ubora na wingi. Zabibu hazitoshi na ubora wenyewe bado unahitaji kuongezwa. Ni kazi yetu sisi kama Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba tunapeleka wataalamu na kutafuta wataalamu mahali popote kuhakikisha kwamba zabibu zetu zinakuwa bora zaidi, nadhani zinatakiwa ziwe na sukari zaidi kwa ajili ya kuzalisha mvinyo na kwa ajili ya kuuza tu madukani. Sasa tumekubaliana kwamba tutafanya kazi pamoja, wataleta timu yao ya wataalamu, watakaa na wataalamu wetu, tutaangalia namna ya kuanza kuongeza uzalishaji wa zabibu.
Na tungependa tuanze kuona aina tunachoita kilimo cha mkataba. Yaani mkulima anaanza kulima akiwa anajua tayari mnunuzi ni nani na bei wameshakubaliana. Na hiyo yote kwenye shairi, kilimo cha mkataba, unaanza kuotesha wakati unajua mnunuzi ni nani na bei itakuwaje. Tunataka kwenye mtama tuongeze kilimo cha mkataba. Kwa sababu tunazungumza changamoto moja hapo ya kilimo ni masoko. Lakini unapoanza kulima tayari unajua mnunuzi ni nani, unakuwa umeshamaliza tatizo la masoko. Na shughuli za ugani kama ambavyo Mheshimiwa Rais jana alisema, alizungumza kabisa kwamba tatizo kubwa la kilimo ni tija ndogo. Kuongeza tija kwenye kilimo tunahitaji shughuli za ugani, tunahitaji mbegu bora, tunahitaji kuongeza utafiti. Mambo yote hayo Wizara ya Kilimo tumeyabeba, tutayafanyia kazi. Na tunataka tufanyie kazi kwenye kilimo cha zabibu, kwenye kilimo cha mtama, kwenye kilimo cha shairi kwa ajili ya udau wetu na Tanzania Breweries Limited, na tutafanya katika sekta nyingine zote. Kwa hiyo tumekuwa na mazungumzo mazuri sana. Tumeanza asubuhi sana hapa, nimefurahi sana Phillips amekuja hapa. Tutaonana tena, tutamwalika mara nyingine tukae na tuzungumze nao. Asanteni sana. Kuna maswali?
Okay, so I'd like to start just by thanking the Honourable Minister for his time this morning. We've had a very productive meeting here. I think TBL and the Ministry of Agriculture have a very close collaboration. We're very proud of a lot of the work we've done with the agricultures and with the farmers over the last couple of years. I think on our sorghum program, we've expanded from 3,000 tonnes to 10,000 tonnes direct source from our sorghum farmers. This project is ongoing. The sorghum is in the ground, and we're very pleased with the reactions from the farmers. It was also good to talk today about our ambitions in the barley industry. We see huge opportunity to move from 5,000 tonnes of barley to 35,000 tonnes of barley over the coming years, with the support of the government and the collaboration with the Minister of Finance and the rest of the government for the investment that we want to do here in Dodoma. So it's been a productive day. I look forward to ongoing conversations, and we look forward to continuing to engage with the ministry in all the programs that we do to support the agriculture and support the farming across the country. Thank you very much.
Aya, asanteni sana, tunashukuru kuwepo hapa. Mimi naitwa Mesia Mwangoka, ni Director wa Corporate Affairs wa TBL. Tumekuja hapa, tunashukuru sana Wizara ya Kilimo na tumekutana na waziri mwenyewe. Tumekuja kuzungumzia masuala ya kilimo kile cha mkataba na wakulima ambao tumezidi kuongeza jitihada zetu. Na kwa mwaka huu mwaka jana tulikuwa tunanunua tani 3,000 ya shahiri na vile vile tumeongeza mwaka huu tumefika mpaka tani 5,000 na tunazidi tukiwekeza kwenye hicho kiwanda cha Dodoma ambao kama tuna mipango ya kuwekeza kwenye hicho kiwanda, tutaongeza bidii za shahiri kutoka tani 5,000 mpaka tani 37,000 mpaka tani 40,000. Ndo malengo yetu kama kampuni, na vile vile tumejikita sana kwenye swala la mtama ambao tumeongeza kutoka tani 3,000 mpaka tani 10,000 kwa mwaka huu. Tunashukuru sana na tunaendelea kushirikiana na serikali kwa hilo jambo. Asanteni.